Jamani, hii Grand Bwisengo TV imekuletea tena wewe mdau na mpenzi wa kazi zake taarifa ya masikitiko na majonzi makubwa kutokea Zimbabwe juu ya mwanamke huyu unayemuona kwenye picha. Mwanamke huyo alikuwa ni mwalimu wa kisabati na alikuwa na watoto wanne pamoja na mume wake, huku mume wake akifahamika kwa jina la Norman. Mume huyu alikuwa na mke wake huyo mwanamke, lakini pia akiwa na mchepuko. Upande wangu mimi niseme bahati mbaya, mwanaume huyu alikuwa na mke wake huyo mrembo unayemwona kwenye picha, lakini huku akiwa na mchepuko. Na mwanamke huyu ambaye ni mke wake alikuwa na fedha anazozichunga, huku mume wake akawa ameamua kuchukua fedha za mke wake na kwenda kumuoa nazo mchepuko, ama na kwenda kuweka mali kwa familia ya mchepuko ili aweze kuwa na mke wa pili. Kwa bahati mbaya, mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mke wa Norman akawa ameamua kujiua kabisa kutokana na uchungu usiopimika wa kuona mume wake amekwenda kumuoa mchepuko tena kwa fedha zake. Na inasemekana kwamba mwanamke huyu ameweza kufariki kwa akiwa amewaacha watoto wanne, wa kwanza akiwa kidato cha pili, wa pili akiwa darasa la saba, wa tatu akiwa darasa la nne na wa nne akiwa na miaka 2 tu. Na taarifa hizi zimeweza kuthibitishwa na kamishna msaidizi wa nchi hiyo Paul Murphy. Kwako wewe mwanafamilia wa Grand Bwisengo TV uliyebahatika kupata taarifa hii, hasa mwanamke, vipi? Tupatie maoni yako. Kama ingekuwa ni wewe, ni hatua ipi ungefanya mume wako kwenda kuoa mchipuko na fedha zako? Je, ungejiua pia ama kuna hatua nyingine za kisheria ambazo hungechukua? Kwani serikali inatuambia kwamba tusijichukulie sheria mkononi. Da, maisha haya bwana, hujafa hujaumbika. Tunakuomba ubonyeze batani nyekundu ili uweze kujiunga na familia hii na uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi. Asanteni. Ni wako Bwisengo, mwandishi kutoka Grand Bwisengo TV, mfalme wa waandishi.